Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, naitwa Ramla Majaliwa na kuletea kipindi cha Hodi Hodi Mtaani. Na leo shirika la ASOV DRC limejitolea msaada kidogo kupelekea wafungwa ambao wako kwenye prison centrale hapa kwetu Uvira ambao inaitwa Mulunge. Na hivi sasa tuko Mwaveni Uvira, njoo wanaanza kupakiza sasa chakula kwenye gari ili tuelekee huko ku prison centrale. Kama gisi mnavyoona gisi chakula iko inanyanyuliwa inaingiziwa kwenye gari, na hivi muda inawadia tunataka kwenda sasa huko ku prison centrale Mulunge. Kwa hiyo ungana nasi zaidi ASOV TV, utapata kujua mengi kupitia shirika hili la ASOV DRC. Watawapatia wafungwa hao nini na watapeleka nini huko ku prison centrale Mulunge. Mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia tuko ku prison centrale Mulunge hapa kwetu Uvira. Tulikuja kutizama wafungwa na shirika ambalo lilikuja kutizama wafungwa hawa ni ASOV DRC, na tuko na baadhi ya mfungwa ambao ni mama, tunapaswa kumswali mawili matatu atuambie alipokea nini kutoka katika shirika hilo la ASOV na amepata nini. Mama jambo.
Jambo sana.
Jina lako nani?
Anastasie Françoise.
Da Anastasie, naona uko na kikwembe na hii makaleso, nani alikupatia hiyo?
Ndio kwa mama batukia tutembelea, batuletea makaleso, kotexe na bikwembe, tunafurahi sana. Mungu awabariki na basichoke. Na chakula batuletea na sukari, na savon, alimets na wembe. Balikia jana samedi na leo dimanche, tunashukuru sana, Mungu awabariki.
Make bali make hivi ni deuxième jour.
Ndio, ni deuxième jour leo dimanche. Bamama banafia kutembelea samedi batuletea chakula, leo banatuletea pia tena chakula, makaleso, kotexe, sukari na bikwembe na masavon. Tunashukuru sana.
À part vile walibaletea, mnaweza kuwa tena na shida ya nini tena?
Bo, tunaposha kuwa na shida, baridi natusumbua, tuletee madrape kujifunika, tatusaidia sana.
Madra make baridi tu, hakuna vingine.
Baridi na chakula tu, wasichoke kukia kutuangalia na chakula, hicho tuko na njala, mfunga napenda kula saa yote.
Sawa sawa, asante.
Okay.
Mtazamaji wa ASOV TV, kama nilivyokuambia bado tungali ku prison centrale Mulunge hapa kwetu Uvira, na huyu tunataka kuhojiana na directeur wa hapa ku prison centrale. Utasikia mawili matatu. Papa jambo.
Jambo sana.
Jina lako nani?
Naitwa kwa jina la Emmanuel Amisikabwe, kiongozi makamu wa gereza kuu la Uvira.
Papa, unaweza kutuexpliquer gisi unaishi na hapa prisonnier hapa?
Tunashukuru kwanza sana, napiga asante sana kwa visit yenu ya jana na ya leo, inaturasire sana na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Tofauti kidogo imekuwa tu tungeweza kuwafaire visiter toute la prison, mais kutokana na confinement hakuna gisi muweze kuingia katika gereza, lakini mmeona wafungwa mmoja mmoja amekuja akaona, na tunapiga asante, tunapiga asante maradufu na karibu tena kwa chakula, kwa vingine tofauti mmeleta leo, tunapiga asante. Siku mbili hizi zinatusoulager na mmekuja wakati mzuri sana, wakati muafaka, wakati hatuna chakula. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki na mipango yenu izidi kuendelea.
Amin. Sasa papa, nilikuwa nataka nikuulize tu ni question ya curiosité. Est-ce que ile chakula baligabulia bafungwa bien ile ya jana?
Nashukuru sana, nawaza nyinyi wenyewe mlikuwa comme témoin, mliona wafungwa ijapokuwa mkuingia ndani, lakini mliona wafungwa na wale wafungwa wako na warepresentant selon ma cellule, na kulikuwa kila representant chaque cellule alifika na kagawa wafungwa na wafungwa walifurahi, ijapokuwa matatizo madogo hayapo. Tunashukuru sana, karibu tena.
Asante. Mungu akubariki.
Na nyie pia Mungu awabariki. Karibu tena.
Amin. Huyo unamuona hapo ni coordinatrice wa ASOV, pako alimeti, pako dawa metro, naona ni dawa za tumbo, na pako mawembe juu ya kusaidia wafungwa kujitoa nywele na baadhi ya vitu vingi vingi ambavyo ASOV imejitolea kupatia wafungwa hawa kwa siku mbili kwa mpigo. Kwa hiyo ungana nasi ASOV utapata kujua mengi kupitia hapa ku prison centrale Mulunge.
ASOV ni msaada, ASOV ndio msaada, ASOV ni msaada, utusaidie. ASOV ni msaada, ASOV ndio msaada, ASOV ni msaada, utusaidie. ASOV ndio kimbilio, ASOV ndio tegemeo, ASOV ni msaada, tunakulilia. ASOV ndio kimbilio, ASOV ndio tegemeo, ASOV ni msaada, tunakulilia. Nikitazama wamama gisi wanavyoteseka, nikiangalia wadada gisi wanavyoteswa, nikitazama wamama gisi wanavyoteseka, nikiangalia wadada gisi wanavyoteswa na kubakwa, hatuna thamani, na kubakwa hatuna thamani. Asove, wewe ndio mtetezi wetu. Asove, kina mama wanakuhitaji. Asove, kina dada wanalia. Asove, kina mama wanakuhitaji. Asove.
Asove, bana bazali kolela yo awa na Uvira. Asove, yaka kosalisa bana na yo. Asove, yaka kosalisa.
Mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, na ni hapa tunafika mwisho wa kipindi chetu ambacho shirika la ASOV DRC imejitolea kutoa msaada kidogo kwa wafungwa wa hapa ku prison centrale Mulunge, prison centrale ya Uvira. Kama mlivyoona misaada mbalimbali ambayo walijitolea, na wale ambao walitoa msaada huyu Mungu awabariki, na watu wote ambao wametoa mchango huyu basi Mungu awabariki kupitia mchango huu ambao umesaidia wafungwa. Wafungwa kweli hapa wanaishi kwa tabu sana, nasikia walikuwa na miezi kama ni miwili hawapati chakula, wanakula manake ni kujijua wao wenyewe. Chakula hichi cha siku mbili kweli wanatoa shukrani zao za dhati kutokana na mchango huu kidogo ambao ASOV DRC imewasaidia. Kwa hiyo tukutane wiki ijayo. Ulikuwa nami Ramla Majaliwa na kwenda kumuona yeye anaitwa Jeanne Mashimango hapo Sweden, nakwambia nakupenda sana. Darish Kanziko, tuko pamoja kwenye ASOV TV. Watangazaji wote wa ASOV tunawapenda sana, na mlikuwa nami Ramla Majaliwa. Kwa heri.